Kaa kimya, nyamaza. Kama una lamana, nyamaza. Kikosa heshima.
Oh no, no. Siwasikilize wapambe wanachotaka
Kuhusu wenjoko mae na muziki hayakuhusu, ona kina chinga tuna hiti hayakuhusu.
Hamo Mavi, Hamo Mavi, Hamo.
Kwa kinachoendelea mtandaoni, yani Kajala pamoja na mwanaye wameweza kufanya mambo mazito sana juu ya mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Maana kinachoendelea sasa hivi wasanii wamegeukia kama vile taarabu. Hatukatai diss track zipo, lakini kwa sasa hivi imekuwa more than diss track, yani kila mmoja anataka atoe ngoma yake ambayo inamdisi mwenzie. Nazungumza hivyo kwa sababu baada tu ya kutokea hayo mavideos manini ambayo yameonekana kwa ya Konde Boy pamoja na yule yani mtoto wa Kajala Paula yametokea. Isitoshe hii video ipo hapa hapa, nitakuwekea mwisho wa haya mazungumzo ili uitazame mwenyewe uweze kuona na kuelewa ni nini tunachokizungumza. Of course ni bonge moja la mzigo, ni mihogo kama 90 hivi imechanganywa hapo. Of course tulia tu, nitakuwekea hii video utaitazama mwanzo mwisho. Hebu ngoja tuangukie kwenye hawa wasanii kwa kinachoendelea hiki ambacho wanakifanya, maana imekuwa zaidi ya drama kwa sababu kila mmoja anajitahidi kuonyesha kila ambacho anakiamini kwamba hiki kinafaa kwake. Tukianza na hawa wawili kwanza, yani kuku na yai, yani namaanisha Kajala pamoja na mwanaye Paula, kwa sababu hizi vurugu zote hawa ndio waliozianzisha. Yani Makonde kafanya kachafua hali ya hewa, yani kavuruga, kapita kwa mama na kwa mtoto, yani alikuwa anakula mboga kubwa na mboga ndogo. Sasa sijajua ni ugali mkubwa na ugali mdogo. Sasa sijajua mboga ilikuwa ni ipi na ugali ulikuwa ni upi. Tuachane na hayo. Sasa baada ya kuachia ngoma yake fulani hivi ambayo ni kama vile anajaribu kuelezea hisia zake kwa Kajala
Oh no, no. Siwasikilize wapambe wanachotaka
kwamba amefanya mengi na amepitia mengi mpaka kuachana na mke wake Sara. Hii yote ni kwa sababu ya yeye aweze kukaa sawa pamoja na Kajala, lakini bado haielezeki. Of course kwake huyu jamaa hajamdisi mtu yoyote yule, zaidi ya kuonyesha hisia zake katika mahusiano kwamba inakuwa haikai sawa. Haya ni mambo yani lengo kubwa ni kwamba wawe pamoja na sio kwamba kwanza kuzungumzia mambo magumu. Yani ni vibaya kwanza kudisiana, kuonyeshana utupu, yani kuvuana nguo kwa yale ambayo walikuwa pamoja. Sasa wakaona haitoshi, Rayvanny moja kwa moja ameweza kumvaa, yani amemvaa huyu Harmonize. Lakini sababu kubwa ya Harmonize Rayvanny kuandika diss track kwa ajili ya Harmonize ni
Kaa kimya, nyamaza. Kama una lamana, nyamaza. Kikosa heshima.
kwa sababu kipindi Rayvanny amekuwa video fulani ambayo alikuwa faraga pamoja na Paula. Of course ni basi tu kwa sababu ile video haikuwa na madhara makubwa, lakini kwa sababu ni mtoto mwanafunzi basi imekuwa hivyo. Lakini watu wanajiuliza kama ni mwanafunzi mbona mpaka sasa hivi anakurabata Dubai? Hiyo shule anaisomea wapi? Au huko ndo shule ambako yupo sasa hivi au imekuwa vipi? Sasa Rayvanny alikuwa na machungu kwamba kipindi kile ametokea ya kutokea, Harmonize alikuwa mstari wa mbele sana kuonyesha kwamba ameguswa na hicho kitendo ambacho amekifanya Rayvanny. Sasa na yeye ni kama vile karudisha madongo, bado haitoshi, na kwa hiyo ikaanza diss track kwake Rayvanny akatoa diss track kwa ajili ya Harmonize, japo Harmonize hajajibu chochote. Lakini sasa msanii kutokea pale Konde Gang, yani Ibrah amekuja na diss track kwa ajili ya kwenda moja kwa moja kwa Rayvanny, na ukisikiliza hivi wimbo ni kama fulani hivi imekaa kitu fulani hivi moja kwa moja yeye hajaficha, amemdiss moja kwa moja mshikaji yani Rayvanny, na maneno ambayo yapo katika hiyo ya huo wimbo mimi naweza nikasema of course ni ametumia Tungo fulani hivi tata au mashairi ambayo ameandika yameandikwa vizuri of course, kwa sababu hizi diss track, kwa sababu kila mmoja anaweza kuandika hisia zake ambazo anahisi kwa mwenzie zimekaa vipi. Of course mimi sio jaji mkubwa au naweza nikasema ipi kali. Wewe unatutazama, unatazama hii video, unasikiliza hii video, unaweza ukatuambia ni ipi kali kati ya hizi diss track ambazo zimekuwa zikisambaa kutoka kwake Rayvanny pamoja na Ibrah, yani kutokea pale kwa Konde Boy, yani Konde Gang Music, yani Konde Music Worldwide. Kwa hiyo hizi falme mbili zinakuwa zinazidi kugombana, nikimaanisha WCB pamoja na Konde Music. Yani kinachoendelea sasa hivi ni mhaho, kwa sababu mzee wa mhaho na yeye ameona asikae kimya, akaachia kitu cha Harmonize, na huyu jamaa moja kwa moja ameenda direct bila kupinga na wala bila kupepesa, ameweza kumsema na kumdisi moja kwa moja Harmonize. Of course hizi diss track zinazoendelea sasa hivi zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba kila mmoja anajaribu kusikiliza na kwamba mziki wa Bongo Flava ni wapi unaelekea. Ni kwamba radha ile ya Bongo Flava inapotea, haipo tena. Yani ile ladha ya nyuma Bongo Flava kama Bongo Flava kina Mr. Two, yani akina Sugu, Professor J, japo Professor J amesimama na kitu kile kile mpaka sasa hivi, mziki wake haujawahi kubadilika zaidi ya kutoa mashairi ambayo zaidi yapo katika kuelimisha, na huo mziki ndio tunaozungumzia. Kipindi cha kina Sumali, kipindi cha kina Feluzi, ule mziki uliokuwa unasikilizwa, wakongwe watanielewa vizuri, lakini kwa vijana ambao wa miaka ya mwishoni mwishoni huko, inamaanisha 2000 hawezi kuelewa tunachozungumzia hapa ni nini. Mtazamaji, unaweza ukatuambia wewe mtazamo wako kwa hizi diss track zinazoendelea kwenye mtandao. Kila mmoja anajaribu kutoa ya kwake, na iki inapofikia kwa sasa hivi mpaka wasanii wengine wataogopa kuachia kazi kwa sababu wataona kabisa hii kazi atakapoachia haitaenda popote, kwa sababu utopolo umezidi sana kwa sasa hivi. Samahani kama naongea sivyo, naweza kusema ni utopolo kwa sababu ngoma zinazotolewa ni ngoma za kudisiana. Hata Billnass na yeye ameachia ngoma ya kudisi mapenzi ambayo ameyapitia, japo hajazungumzia, hajaweka wazi kwamba ni mpenzi gani, lakini kwa sasa hivi mziki wetu, huenda sisi mashabiki ndio tunaopenda hizi kazi, na ndio maana wasanii wetu wamekuwa wakiachia hizi ngoma. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment ili na sisi tuweze kuelewa mtazamo wako na kile unachokifikiri juu ya hizi kazi ambazo zimekuwa zikiachiwa na wasanii wetu kutokea hapo, yani kutokea kwa mzee, naweza nikasema sasa hivi kwa Mama Samia, vijana wake, watoto wake wamevurugwa. Mziki ambao wanauachia imekuwa ni kila mmoja kumsema fulani, mmoja kumsema fulani, na of course ndio burudani yenyewe, kwa sababu kazi kubwa ya sanaa ni kuburudisha na kuelimisha. Kama haijaelimisha basi itaburudisha, na kama sio kuburudisha itaelimisha. Na sasa hivi nahisi Watanzania wanapata burudani tu, yani yale mashairi na zile ngonjela, uandishi, hicho ndicho anachokipata mashabiki kutokea Bongo, yani kutokea kwa Mama Samia. Of course ni burudani, lakini hazina ujumbe. Kama ni ujumbe, kila mmoja anaangalia kila ambacho anakifanya kwa mwenzie, basi ndo ujumbe wenyewe. Lakini ujumbe wa kuelimisha kama kipindi kile cha kina Professor J, kina Feruzi na wasanii wengine wakubwa ambao wakongwe walikuwepo zamani, of course hauwezi kufananisha ule mziki na sasa hivi. Mtazamaji, toa maoni yako juu ya hizi diss track zinazoendelea na sisi tuweze kuelewa nini maoni yako, nini mtazamo wako juu ya wasanii wa Bongo Flava. Huenda mashabiki zao ndivyo wanavyotaka waendelee kuburudika. Of course ukiingia kwenye social media nyingi sasa hivi wanashabikia tu vitu vya namna hiyo. Tuambie maoni yako na sisi tuweze kuelewa. Langu jina, sitaki uniambie, sitaki unijue. Of course endelea kutazama video zangu. Hello.